Jaji Mkuu David Maraga ameweza kushutumu vikali serikali hasa Rais Uhuru Kenyatta kwa kukiuka sheria. Kulingana na David Maraga, amesema kwamba Uhuru Kenyatta kufikia sasa hajaweza kuzingatia yani kanuni ama ile agizo kutoka mahakama ya kuwataka jumla ya majaji 41 kuweza kuanza kazi yao rasmi, na kwa hivyo anasema kwamba ni tukio tu ama ni mwenendo mbaya kutoka kwa serikali ikilenga tu kusitisha yani shughuli za mahakama. Nakumbuka kwamba Jaji Maraga aliweza kusema kwamba kufikia sasa kama jinsi namna ilivyo hivi sasa ni kwamba kesi ya kwanza ambayo inahusu ardhi ama leba ambayo inaweza kuwasilishwa mahakamani hivi sasa itaweza kusikizwa mwaka 2022, na hii inatokana na upungufu wa majaji mahakamani. Na kwa hivyo si mara ya kwanza kwa Jaji Mkuu David Maraga kuweza kushutumu vikali serikali na hasa afisi ya rais. Kumbuka kwamba hapo awali Maraga vile vile aliweza kupuuzilia mbali ile agizo kutoka kwa rais, yani almaarufu executive order, na kusema kwamba idara mahakama haitatia maanani agizo hilo kutoka kwa afisi ya rais. Na vile vile kumbuka kwamba chama cha wanasheria nchini LSK vile vile imesema kwamba itakuwa inaelekea mahakamani kupinga hatua ama agizo hilo la executive order kutoka kwa afisi ya rais. Kwa hivyo tu ni malumbano ama mzozo ukipenda kati ya idara ya mahakama na vile vile serikali na hasa afisi ya rais. Na ukumbuka kwamba hiyo awali vile vile Maraga aliweza kusema kwamba amekuwa akipata wakati mgumu kuweza tu hasa kushirikiana na serikali, na hii leo Jaji Mkuu David Maraga alisema kwamba amejaribu iweze kama anavyoweza kukutana na Rais Uhuru Kenyatta na kuzungumzia maswala ambayo ameweza kuyasema hii leo, lakini hajapata fursa hiyo. Ni kana kwamba amezuiwa kukutana na Rais Uhuru Kenyatta. Na kwa hivyo kumbuka kwamba mzozo kati ya idara ya mahakama na hasa kitengo cha serikali na hasa afisi ya rais ilianza hapo tu awali mwaka 2017 kufuatia uchaguzi mkuu pale tu Jaji Mkuu Maraga aliweza tu kufutilia mbali matokeo ya uchaguzi mkuu, na hivi sasa uhusiano huo kati ya serikali na idara ya mahakama inaendelea kuzorota, na hii ni kwa mujibu wa Jaji Mkuu David Maraga ambayo hii leo aliweza kughadhabishwa na kuonyesha hasira zake hapa katika mahakama kuu na kusema kwamba hajapendezwa na hajaridhika kabisa jinsi afisi ya rais ama Rais Uhuru Kenyatta amekuwa akizungumzia swala ama zile tatizo ambalo idara ya mahakama zinapitia. Kwako studio.